Naam, hakika ametukuka Mwenyezi mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, Mola wetu mkwasi, Mola anayetupenda sana. Ndiyo, ni siku nyingine tena tunakutana tena katika masomo yetu ya kila siku ya tiba, tiba za kinafsi, tiba za kimwili, tiba za kihali na tiba kwa namna nyingine yoyote ile, kwa tiba za miti pamoja na kitabu. Naam, somo letu la leo ni somo adhimu sana, ni somo linalosema namna ya kujikinga dhidi ya maadui zako, namna ya kujikinga dhidi ya maadui zako, au tengeneza kinga ya kudumu dhidi ya maadui zako. Hilo ndio somo letu la leo, na ni mimi Dr. Yakut. Kama unavyonifollow kwenye Instagram, Facebook na YouTube ni Dr. Yakut. Naam, awali ya yote ni kuombe usubscribe, ulike na ucomment, yani kwa maana ya ubonyeze maandishi mekundu hapo chini katika simu yako na ubonyeze hiyo kengele. Hiyo inafanya chaneli yetu sisi izidi kutambulika na iwe active zaidi, iweze kuwafikia watu wengine. Na kitendo hicho wewe akikupunguzii bando, kitendo hicho wewe akikupunguzii bando. Naam, moja kwa moja niende katika somo ambalo leo linatukusanya hapa, linatukutanisha. Ni ukweli usiofichika kwamba dunia ina matatizo mengi na watu huweza kukufanyia mambo mbalimbali, mambo ya kichawi na kishirikina, kutaka kuzoofisha hali yako. Ikiwa hivyo ndivyo, leo nimekuletea somo hili, tengeneza kinga ya mwili wako ya kudhibiti mwili wako. Hii mchawi ama mshirikina atakapokufollow ili akufanyia madhara, hatouona mwili wako hata katika ramli. Naam, njia ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, kama ulivyoiona hapo juu, kisha andika hizo herufi kama unavyoziona, kisha uandike hiyo aya kama unavyoiona hapo kwenye skrini yako. Maelezo hayo unayoiona hapo ni hizo ni alif alif. Unaona ni alifu alifu zinakuwa ni nne, alafu yasini inakuwa ni moja. Yaani alif alif zinakuwa ni nne, alafu inakuja sini moja katika alifuni, alafu naandika tena alifu alifu zinakuwa nne, alafu sini inakuwa moja. Andika mlolongo huu kama unavyouona hapa kwa mara tatu. Andika mlolongo huu unaoona hapa kama hivi ulivyo hivi kwa mara tatu na kwa vifungu 33. Yani kwa maana ya kifungu cha kwanza alifu alifu nne na yasini moja kifungu cha kwanza, alifu alifu nne na yasini moja kifungu cha pili, alifu alifu nne na yasini moja kifungu cha tatu. Utaviandika vifungu hivyo mara 33, na hata hapo ukihesabu unaiona jinsi ilivyokaa hapo kwamba kifungu cha kwanza, yani mstari mmoja mbili tatu wa kwanza moja mbili tatu, mpaka unakamilisha huo mlolongo mzima wa kuandika hivyo mara 33. Kisha baada ya kukamilisha hivyo ndio utaandika wallahu min waraihim muhitu. Hiyo ni aya Suratul Buruj eh. Wallahu min waraihim muhitu, kama unavyoiona hapo katika skrini hiyo, inaanzia hapo mbele hapo kwenye aya 10 na kwenye aya ya 20. Wallahu min waraihim muhitu bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfudh. Utaiandika hiyo aya. Baada ya kuiandika aya hiyo, utaandika hayo maelezo mengine ya ukamilifu yaliyopo chini ya hiyo aya kama unavyoiona katika skrini ikiwa inapita. Naam, huo ndio ukamilifu wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unakuja hivyo vifungu vya alifu, kisha unakuja Allahu min waraihi muhitu, kisha unakuja hiyo dua ambayo imekuja hapo kwa mara ni kwa mara tatu, yani hafidhun fulana ibnu fulana mara tatu hiyo. Alafu utaandika ya naswiri fulana ibn fulana, ya hafini, ya utaandika hiyo neno hafidhu fulana ibn fulana, utaandika ya mliku kullu aduul jini wal insi wasahiri, utaandika hizo zedi zedi ye kullu adu, utaandika hivyo kama unavyoona zedi zedi ye kullu jini zedi zedi ye kullu, hivyo zinakuja mpaka zinakamilika kwa mlolongo huo unaoona hapo ambao umekamilika. Kisha baada ya kukamilisha utaratibu huo, utaikunja karatasi yako vizuri. Kwa ukishaandika kwa ukamilifu, Utaandika hivyo kwa siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi, alafu ukaizike chini ya mti mkubwa uliokufa wenyewe. Utakwenda kuizika katika mti mkubwa ambao umekufa wenyewe. Ni hiyo utafanya hivyo uandikaji na kwenda kufanya hivyo ni utafanya hivyo saa 1 asubuhi mti. Basi adui akija kukufanyia ubaya, ubaya wake utamrudia mwenyewe, kwa maana kwamba pigo atakalo kukusudia wewe, pigo hilo litamrudia mwenyewe, na yeye wala hatojua amepigwa na nani. Pigo hilo litakapomrudia mwenyewe na likampiga yeye, wala hatojua pigo hili amepigwa na nani. Fanya njia hiyo, ni njia rahisi sana na ni njia mujarabu sana, yani wala usipate tabu. Utaiandika kama vile azma, kwa maana kwamba ya kama vile ilizi, kisha juu utaizungushia na lailoni ili isioze. Utatafuta mti mkubwa sana, utafukia pale kwa manuizi kwamba nauficha mwili wangu hapa, na yeyote atakayenifanyia ubaya basi asinione, na ubaya umrudie mwenyewe. Hiyo njia ni nyepesi sana, fanya hivyo na wala usiwe na shaka, Mungu atakuhifadhi. Naam, ni Dr. Yakut kwa maana DR Yakut. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu na kubonyeza kengele kwa maana ya kusubscribe na kubonyeza notification ili chaneli yetu iendelee kuwa active zaidi na masomo mengine yanayokuja yawe uwe wa kwanza kukufikia masomo yetu. Itakusaidia sana njia hii ndugu yangu, fanya hiyo njia itakupeleka. Niwatakie siku iliyokuwa njema. Niwatakie siku iliyokuwa njema. Kwa hivyo utaiandika kama ambavyo unaweza kuona, naweza kuja kuandika hapo. Utaiandika hizo sini hizo alifu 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 zinakuwa nne, alafu sini inakuwa moja, alafu alifu tena zinakuwa nne, alafu sini inakuwa moja, alafu alifu tena zinakuwa nne, sini inakuwa moja. Kwa hiyo ukiutazama mzunguko hapo utaona ni alifu nne na sini moja mara 33. Alifu nne na sini moja ndio kifungu kimoja, alafu tena ya sini nne nini, alifu nne na sini moja kifungu cha pili. Kwa hiyo utaandika hivyo mara 33. Alafu ukishakamilisha mara 33 utaandika tena kifungu kama hivyo hivyo tena mara 33 mara tatu. Kwa hiyo itakuwa mara 60 na ngapi? Na sita. Utaandika tena hivyo hivyo, maana yake mara 99. Ukishapata mara 99, alafu utaandika ile aya ndani ya Qur'ani, Suratul Buruj, wallahu min waraihim muhitu bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfuz, na yenyewe utaiandika mara tatu. Alafu ukishaandika mara tatu, maana yake hapo utakuwa tayari umeikamilisha hapo. Utakuwa umeikamilisha kilichoandikwa, alafu utaandika maneno hayo kama yalivyoelekezwa katika vipande vilivyopita. Mfano wa kuandika huu ni kama mfano tu wa jinsi ya kuandika, lakini somo halisi tayari limeshapita. Shukran sana wa wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afu wa minkum.